Ulichokifanya mimi sijapenda.
Maji moto sio mimi, ni Bibi Nyanda huyo.
Bibi Nyanda, na naomba wale watoto usiwakate ndimi, la sivyo nitakuua.
Wewe Mama Isabela, jiandae haraka tuondoke. Mama Isabela, Isabela yuko wapi?
Mmoja anavaa viatu.
Umemwacha anavaa viatu? Nilikwambia umvalishe viatu. Wewe umemwachaje avae mwenyewe?
Anakuja, mmoja anavaa viatu mara moja.
Mke wangu, unajua leo ni Jumamosi. Tunatakiwa tumpeleke mtoto akafanye mitihani. Pia natakiwa niwahi ofisini. Kuna shughuli zangu natakiwa nikazimalizie. Sasa mpaka sasa hivi mtoto hajafika. Hebu muite basi tuwahi.
Nisamee mume wangu, anakuja sasa hivi. Isabela! Njoo twende mwanangu.
Wewe mtoto ulimwacha ajiandae mwenyewe. Isabela, umeshamaliza kujiandaa vizuri? Hakuna chochote ulichosahau? Isabela mwanangu, ile shule ni ya masista. Naomba ufanye mtihani vizuri uweze kufaulu.
Sawa baba.
Pia ukifaulu utahamia kwenye hiyo shule.
Sawa baba.
Na kutegemea mwanangu.
Sawa.
Usiniangushe. Twende.
Shamba Isabela, toto wa kishua, somi shule za Kayumba, tadukachiwa familia kuilea baada ya wazazi kufariki. Yeye ana kitu sinda mlevi kupindukia.
Juma, una hakika maneno unaambia na ukweli?
Ndio mwenyekiti, maneno haya ni ya ukweli. Adamu amemshuhudia Debora akiwapoteza watoto wao kiuchawi.
Lakini unajua Adamu ni mtoto mdogo. Unalijua hilo lakini?
Kweli mwenyekiti, lakini hawezi kunidanganya mwenyekiti.
Sasa Juma, haya mambo ni ya ushirikina. Nashughulikiaje mimi?
Mwenyekiti, tumekuchagua wewe kwa sababu tunaamini unaweza kushughulikia mambo yote hapa. Mimi naamini pia utalishughulikia mwenyekiti.
Sasa sikia bwana Juma, haya maneno usimwambie mtu yoyote. Na una hakika huyu Adamu hawezi kumwambia mtu yoyote.
Kisha sio Adamu, hadi mimi nitafanya siri siri.
Sawa, zingatia nilichokwambia.
Sawa.
Chimami.
Be.
Si unajua toka miaka mingi sana imepita, naona bado upo kimya tu. Vipi sasa kuhusu yale majibu yako?
Jibu lako ni lakini si unajua mimi mwanafunzi.
Sasa jibu langu unalifikiria vipi? Miaka mingi ishapita, yani nimesubiri sana mpaka leo tena bado unanifikiria hivi kweli Chimami? Usifanye hivyo bwana. Au wewe unihitaji Chimami?
Hamna.
Kwa nini? Au mwenye sio kama mwanaume ni sipasi kukueleza maneno mazuri kama haya. Mimi Chimami nakwambia mara ngapi mimi nakupenda Chimami? Eh? Chimami.
Be.
Mbona unijibu? Alafu naongea na mimi tena unanigatia ngatia majani namna gani ndio pigo gani hizo? Nimeshakueleza mimi nakwambia nakupenda. Nishakwambia mara kibao nakupenda. Sasa tumekutana tena mara hii unaniambia tena unajifikiria nini sasa? Au unataka mpaka mimi nife nini au kwa ajili yako?
Usife baba, usife.
Sasa kumbe nini?
Sawa. Mimi mwenyewe nakupenda lakini mimi nataka iwe siri. Babangu yule mdogo Duke. Hata
Sasa unaogopa nini Chimami? Kwa nini unaogopa nini Chimami?
Mimi naogopa bwana.
Unasikia dad? Una kadogo.
Nakaona.
Aka kadogo ananitafuta tu.
Wangu. Sasa nilisema katanijua.
Anakuonea kaka.
Dadu, twende naye, twende naye.
We mtoto mshenzi sana we, toka asubuhi mimi nakutafuta wewe, yani nazurura kama chokola mji mzima. Umelibwanda nyumbani, afu huyu alfajiri umetoka, unategemea nini we mtoto?
Madebola, kwani vipi? Tunadaiana mimi na wewe?
Yaani umekojoa toka asubuhi, saa hizi nakwambia hapo unaniambia tunavunjiana heshima. Ungetaka hivyo ungefua yale mashuka.
Madebola, kwani kudhalilishana? Kwani vipi Madebola, kwani sasa mimi napenda kujikojolea?
Wewe unapenda wewe makamu wewe bado unajikojolea, unaumwa nini, unafanya makusudi? Wewe mtoto una vituko sana wewe. Muone sura yake kwanza.
Madebola, nisikize kwa makini. Naona nipanda kichwani. Ukienda kunifuatilia nitakufanya kitu ambacho hujawahi kuamini katika maisha yako. Si unanielewa? Sasa endelea.
Wewe umekuwa lini mpaka unajibisha kama hivyo? Umekuwa lini wewe mtoto?
Mkebe mwanafunzi mtukutu malaya aliyelelewa na mama pia baba dadu hana elimu anaamini miti shamba Isabela mtoto wa kishua asomi shule za Kayumba dadu kachiwa.
Sikizeni vijana wangu, kama mnavyojua hapa kijijini kuna utekaji wa watoto. Taarifa nishatoa wilayani, wamenipa maagizo watekaji wakamatwe, na kule bondeni nishaweka vijana wanashinda usiku kucha watafuta hao watekaji. Sasa inausadikika hii njia mnayoiona hii ndio kunasadikika kule, ndio kuna utekaji unaoendelea kule. Unielewa? Ninachotaka usiku mchana msako uendelee. Umenielewa? Usiku mchana nataka huyo mtekaji apatikane. Kuna kulala.
Sawa mwenyekiti, sisi tumekuelewa na taarifa hizi tulikuwa nazo kabla. Ila mwenyekiti, inasemekana kuwa watoto hao wamepotea kishirikina.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiamini katika ushirikina. Ninachotaka kusema hao watekaji watafutwe, wakamatwe. Yaani msako nataka uendelee usiku mchana, wakamatwe. Nadhani mnanielewa.
Tumekuelewa, tutalifanyia kazi.
Sawa mwenyekiti, tumekusikia. Limeisha hilo, tutaifanyia kazi.
Mwenyekiti, kama mimi kamanda hiki kikosi nitalifanyia hilo kazi usiku na mchana mpaka kuhakikisha kuwakamata hao watuhumiwa. Hiyo imeisha mwenyekiti. Tuachie sisi.
Nawategemea.
Debora, ulichokifanya mimi sijapenda.
Maji moto, sio mimi, ni Bibi Nyanda huyo.
Bibi Nyanda, na naomba wale watoto usiwakate ndimi, la sivyo nitakuua.
Shemeji, kiukweli kabisa mimi nimekuja hapa nimekuita, haya mazungumzo ni makubwa. Si unanielewa? Kwa sababu rafiki yangu ameniambia kila kitu ambacho kimetokea. Wewe sio wa kutembea na Mobu. Mobu ni mtoto mdogo sana. Hivi shemeji, Mobu anakupa nini? Kwa sababu hata ufundi sidhani kama anajua. Shemeji, kweli unatukosea sisi heshima. Sisi kijijini tunajulikana sisi kama wafalme. Mwenyekiti tumempa kicheo, lakini sisi wanapotuona sisi ndio wenyewe. Hao wapiga kura bila sisi hawajaingia kwenye hichi kijiji. Wagambo nani hawajaingia kwenye hichi kijiji. Lakini shemeji, kweli ukatoka huko mbio mbio ukamdhalilisha rafiki yangu Toro Munyama, mrefu, mtu mzima, ndevu kibao. Unamdhalilisha, utembea na watoto wadogo. Why your problem? Why your problem?
Shemeji, naomba unisikilize.
Nakusikia.
Mimi kutembea na uwe kijana ambaye haniwezi. Mimi cha kwanza mimi siwezi.
Ndio.
Hivi unanielewa shemeji?
Nakuelewa.
Alafu kingine, nenda kamwambie ndugu yako. Mimi siwezi kumchiti yeye. Hivi unanielewa?
Ndio.
Kwanza cha kwanza namuheshimu.
Sana.
Umenielewa eh?
Ndio.
Nikitoka namwambia naenda wapi?
Ndio.
Anajua kabisa. Kwa hiyo naomba umwambie kwa umakini, mimi siwezi kutoka na mtoto mdogo kama yule.
Ah, sasa hivyo alivyosema kakushtukia, eti kakushtukieni. Alivyokubamba, ile sija kubamba nimekubamba. Kawakuta, anasema mwenye kawakuta macho tu macho na mtoto amekupakatia. Sasa mimi nilichokuwa nashangaa, mtoto mdogo kama yule ataupataje huu mzigo? Kaupakata pakata vipi? Yaani mzigo kama huyu kapakata vipi?
Shemeji, naomba unisikilize.
Eh? Nakusikia shemeji.
Huyo ndugu yako alitukuta tumesimama kama hivi tulivyosimama mimi na wewe shemeji yangu.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Alitukuta tumesimama. Kwa hiyo basi mimi alinikuta nimesimama kama nilivyosimama mimi na wewe.
Ndio, ndio.
Umenielewa shemeji yangu? Ndio hivyo shemeji yangu. Kwa hiyo asipende kuhisihisi vitu ambavyo havieleweki. Mimi namuheshimu, nampenda hivyo na siwezi kumchiti.
Ah.
Mimi ni wa kwake.
Kabisa.
Awe huru.
Wewe kabisa. Ana mpinzani.
Hana mpinzani.
Ala haula. Basi shemeji, mimi nitamwambia haki ya Mungu.
Mwambie.
Wewe ndio. Kwa yani unamwomba msamaha ni maana yake. Kinshoti.
Naomba nisamee, mwambie nisamee, mimi sitarudia tena, ila mimi nampenda mume wangu.
Imeisha. Yaani hapa kama mjumbe tu. Taarifa zote yani basi nimemaliza. Basi sasa shemeji, sasa mimi na mambo yangu mengine hapa. Sasa tukaonana hata baadaye na nini kaja nyumbani.
Hamna shida shemeji.
Au vipi shemeji?
Karibu.
Ah, sasa mimi nataka nishangae shemeji. Shemeji una nyama. Nataka nishangae yule Mungu mzigo ataweza? Haya mambo yangu mimi au mwanangu? Decho kwa sautoka.
Wasomi shule za Kayumba, Dadu kachiwa familia kuilea baada ya wazazi kufariki. Yeye ana kitu sinda mlevi kupindukia.
Unajua nilikuwa nimekaa pale nikawa na kuangalia. Nikasema huyu wewe ngoja mimi dada namkubali. Amesemaje sasa?
Bwana we, kumbe ulikuwa umekaa pale unaniangalia. Unaniangalia ninaposlay.
Yaani nilijua kabisa huyu dada anarekebisha.
Ah, kiukweli mkeo nimeongea naye kabisa.
Ndio.
Kioko kanieleza kwamba mimi shemeji sitoki na yule mtoto, sijui nani yule mtoto mdogo, mimi simuwezi, siwezi kukaa na. Hata mimi nilipoangalia kwa macho yangu mawili nikajua kweli mkeo hawezi kutoka na yule mtoto. Kwanza yule mtoto ni mdogo. Kweli kabisa.
Wewe dadu bwana. Yule anakudanganya. Yule tumemkuta siku ile pale. Tumemkuta wako wote kana kanda kumshika kadogo pale.
Sikiliza. Yeye alichokisema kwamba yule Omari asiyosikia wala asiongea, yule ni mnafiki. Yaani mambo alikuwa anaongea ni mengine, yule kaja kukombea vitu vingine, ugomvi ukawa mkubwa. Eh? Lakini kasema yeye hawezi kutembea na mtoto mdogo. Tangu lini tembo akampanda nani akampanda swala?
Yaani kweli bwana.
Ah, sasa sema mwenyewe. Sema mwenyewe. Tangu lini?
Lakini wewe nani dadu, wale watoto wanasema ndio mishangazi ile.
Ah ah. Yule ndio hawezi kuwa shangazi yake yule. Yule atamweza kuwa mshangazi. Mtoto mdogo baba achukue mzigo kama ule.
Kama mwezi kwa kweli penyewe. Yaani kale.
Ule ni mzigo kaka.
Kwa sasa amesemaje sasa? Yeye ameelewa.
Ah, kiukweli yeye kanielewa. Kasema tu bwana, mimi naomba kanombe msamaha, sina matatizo naye na mapepe mapepe aache na nini maogopi ugomvi sio kwa na maana. Mimi nikasema sawa. Haina shida.
Ile msamaha kasema kabisa naomba msamaha.
Kasema, nakwambia.
Usiongeza chumvi.
Ah ah.
Ile kasema kabisa.
Kasema mwenyewe kwa mdomo wake, mimi si nilikuwa naye hapa.
Basi sawa kama kasema hilo lenyewe.
Eh?
Hilo lenyewe sawa kama kasema.
Sio umesema uliona uliniona.
Yaani nilikuwa niko pale mbali kwenye ule mti pale nimejificha pale. Niko nachungulia nilikuwa nakuangalia ujue.
Akasema mtoto mimi nimemuelewa.
Kama
Kaongea vitu vizuri kabisa.
kumbe umemwelewa kwa sababu ameongea.
Ah, yani kwenye kumtongoza labda nikwambie labda sisi yani mimi.
Aliyelelewa na mama bila baba, Dadu hana elimu, anaamini miti shamba Isabela. Mtoto wa kishua somi shule za Kayumba, Dadu kachiwa familia kuilea baada ya wazazi kufariki. Yeye ana kitu sinda mlevi kupindukia.
Kupindukia, kupindukia, yeah, kupindukia, kupindukia, ah. Debora mwanafunzi mtukutu malaya, aliyelelewa na mama bila baba dadu, hana elimu anaamini miti shamba Isabela, mtoto wake.
Bibi, umekuja saa ngapi?
Nimekuja mida sio mirefu.
Ila bibi, maji moto akija huenda kuna taarifa ama kuna jambo. Sasa sijajua ni kitu gani unataka kuniambia mjukuu wako.
Oh, kama nalijua hilo. Mjukuu Kani, kuwa makini sana na mchumba wako Debora.
Debora amefanya nini tena?
Wewe elewa tu, nitakwambia nikirudi. Na kuna tatizo kubwa ambalo litatokea mbele yako, lakini mimi nitakulinda.
Bibi, mbona kama unataka kunitisha mjukuu wako? Janga kubwa, janga gani hilo? Bibi, maji moto anamaanisha nini? Tatizo kubwa mbele yangu, ila asiogope, atanilinda. Tatizo gani hilo kwani?